Sasa Brown Mauzo, vipi mzee wangu?
Shwari ndugu yangu.
Uko safi?
Mungu anasaidia.
Samir Brai, kumekucha.
Shwari kabisa. Mia mia.
Seme kitu. Mara mwisho tukiwa hapa na Brown Mauzo kwa ni kuweza kuachilia ni tulize. Kipindi hicho paka sasa kazi mbili kwa mpigo.
Mtulize ambavyo
Moja ilitoka tujavuta pumzi ukaja ukaachia na nyingine.
So unajua tena.
Hii mbinu ilitoka, maana kuna wengine huacha moja ikakaa kwanza alafu baadaye utakaja na nyingine. Ilikuwaje mpaka ukaamua kwamba unazifuatanisha moja baada ya nyingine?
Unajua mi na urahisi wa kutunga mashairi. So mi sioni haja ya kwamba niweke kazi wakati mashabiki wanahitaji kazi waone. So kazi nyingi ziko nyuma bado nataka kuzitoa. Naposema nitaweka ile gap ikiwa kubwa inakuwa sio vizuri. Kutoa ngoma ama kutoa hizo kazi lazima uzione ndio ujue uko kwenye game.
Na unaposema kwamba una wepesi wa kutunga mashairi, maanake pia inaonekana kwamba una uzito wa kutengeza video. Maanake ukiangalia video zote za hali ya juu ni kwamba utunzi upo na hela ipo.
video za hadhi.
Kwa hiyo vitu vinafuatana.
Lazima ifuatane. Zisipofuatana hata hizo video utaziona, hata hizo nyumba zitatoka. Ushaona?
Na tukiongelea hii kazi yako mpya, inaitwa vipi ile? Mchague nani?
Naye nimchague nani?
Kwanza kuna tetesi ambazo zilikuwa zinazagaa kwenye mitandao, ulikuwa umeshikwa sijui. Hizo tetesi zilikuwa za ukweli? Ulikuwa ndani ama vipi?
Kushikwa nilishikwa, yale sikukaa ndani. Lakini pia alikuwa zambatani na nyimbo.
Aha.
Ni vitu tofauti na hiyo nyimbo. Unaona? Lakini stories zilizotoka nje nikazisikia kwamba ni kwa sababu wale watu, baadhi ya watu walikuwa kwenye ile video. Unaona? Kati ni issue tofauti yani. Hazihusiani na hiyo nyimbo.
Kwani nini ambacho kilifanya sasa ukashikwa? Kwa hiyo kama kweli sio ambao uliweka katika muziki, nini tulifanya ukashikwa?
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa na makosa kwa sababu na drive huku nachukua video kwa sababu nilikuwa naimba nyimbo yangu hapo wakati nachukua selfie huku naimba kushona na drive nachukua video. So alikuwa ni kwenye roundabout, so lazima sheria ifuatwe. Yeah.
Kwa hivyo haukushikwa, ungependa kuweka iwazi, haukushikwa kwa sababu ya kutumia picha ya mpenzi wako Akothee.
Si kwani alikuwa kwenye video mmoja ni Akothee, walikuwa watu wengi, kulikuwa na Wema Sepetu, kuna kina Avril. Kwa nini iwe mwenye kushuka kwa sababu hiyo? Mimi sioni kama hiyo iko issue.
Akothee hajakupigia.
Picha zenyewe na imani mimi sikuzitumia kwa njia mbaya. Unanielewa? Inategemea kama picha yangu hata mtu akichukua kitumia mahali, itegemea njia gani ametumia. Kwa sababu wote tumetumia kwa njia.
Na Sabiri umetumia kauli unasema kwamba ulitumia picha ya mpenzi wako Akothee. Unamaanisha nini ukimuuliza hilo swali?
Alikuwa mpenzi wake.
Maana ukisema
Alikuwa mpenzi wake Akothee.
Sasa wewe uko sure kivipi unasema?
mpenzi wako
Alikuwa mpenzi wako lakini, si ndio?
Kwa sababu ameongea ni kama ndio kadi ilitooza.
Lakini alikuwa mpenzi wako, sio?
Sio hivyo, ndio harakati za biashara.
Tumalize hivi, tumalize tuende kwenye swali. Alikuwa mpenzi wako. Mambo ya TBT.
Mimi hapo sina comment. Unajua vipi kwa sababu gani? Mimi napenda kusema vipi? Kwanza kabisa ndio maana uko na kupa mfano, naweza kupa mfano kama gari. Ndio maana uko na kuwekwa kioo cha mbele kiko kikubwa, alafu side mirror zikawa ndio ndogo. Yaani unaweza kutizama kile kiko nyuma. Zile kwa ndogo kwa sababu kinachokuja nyuma ama kilichopita huko nyuma si cha muhimu kama kile kitu unafuata mbele.
Na kuna swali moja la maana nitakuuliza kwa mfano wako huo. Je, huyo Akothee alichangia kwa vyovyote safari yako ya muziki, Brown Mauzo? Kiukweli kabisa alichangia, na kuna ufanisi wowote ambao unaweza mshukuru kwamba katika fani yangu ya muziki kweli huyu rafiki yangu ama swaiba wangu ama mwanamuziki mwenzangu wa Kenya alichangia A, B, C, D?
Mimi naweza sema alichangia kama ni kama shabiki kwa sababu alikuwa anapenda kazi zangu, but hakuchangia timu kusonga mbele kwa sababu mimi nipo tangu nimeanza kufanya music hajafanya. Mimi ndio mmoja niliyomchukua akaniambia anataka kuimba, nikawa namwandikia mashairi na nikamweza kumuingiza kwenye music. Lakini si eti alichangia kunisogeza, sivyo.
Na tumeangalia katika siku hizi tunaona wasanii wa bongo wengi wanakuja media tu hapa hivi. Hivi inakuwa wasanii wengi wa Kenya hawaendi media tu hivi. Unaweza zungumziaje hilo swala?
Kwanza wale ambao waendi hawafanyi poa, ama kila mtu ana mahesabu yake, kila mtu ana mahesabu yake katika kazi yake, ana malengo yake kifupi. Kama mimi huwa naenda Tanzania, hata Uganda nishaenda. Nishafanya huko nje interview nyingi, ushaona? So inalingana na mtu mipangilio ya kazi yake, anataka kazi yake ifike wapi. Anataka kutangaza nchi, kazi zetu kwa nchi jirani ama anataka kutangaza nje, inategemea.
Nategemea. Na tumeweza kuona kwamba sasa hivi kuna kukua fulani katika muziki wako, na hii inaonyesha unajaribu kuweza kuimba na wapishi tofauti tofauti wa muziki. Unalenga nini hasa
Kwanza kabisa kitu cha mwanzo naupenda mziki, na cha pili nataka kutangaza nchi yangu. Ama nataka kutangaza nchi yangu kwa nchi jirani ama nje, mziki wetu uweze kuthaminika na nchi jirani huko tuonekane sisi tunafanya vitu. Kikubwa changu ndicho malengo yangu kufanya hii kazi.
kufanya hiyo kazi?
Yeah.
Na wala wewe ulipi mtu kuweza kushirikisha ama ndo ushirikiane naye katika muziki wako? Maana palikuwa na tetesi hii wiki iliyopita kwamba kuna msanii kutoka Mombasa alitoa hela, ulitoa dau ndio uweze kuimba na Alikiba.
Ndio. Kutoa hela katika kazi, ikiwa kazi ni yangu mimi ama kazi ikiwa ni yako wewe na unataka unashirikisha mtu, lazima utaspendi kwenye ile kazi. Huwezi sema kwamba unafuata mtu ama mtu anifuata sana nataka tutengeze nyimbo yake na nyimbo ni ya kwake, faida itakuwa yake, kwa sababu hii ni biashara. Lazima zile gharama nizibebe mimi mwenyewe ama uzibebe wewe mwenyewe mwenye track. So lazima utoke mfukoni usimame kitu. Na ukitaka kitu kizuri hakiji hivi hivi kwamba utarajie mtu atakufanyia free, umekutana na mtu basi we tufanye nyimbo. So hivyo vitu haviendagi hivyo. Lazima, yeah.
Vitu haviendagi hivyo. Na Samir, nafikiri tulikuwa tunazungumza tunasema kwamba kati ya wasanii ambao sasa hivi kwa muonekano ni kwamba maisha mazuri kwa muonekano katika mitandao wameweza kutanua ni hivi na hivi, mmoja ni Brown Mauzo.
Yeah.
Shukran sana, shukran.
Na hakuna ofisi ambao waenda ukasema kwamba waenda kazini asubuhi, jioni rudi nyumbani. Hii hela ya ghafla.
Ofisi vipi? Ukimaanisha ofisi mpaka nielewe ofisi vipi? Kwa sababu mimi nina management, niko chini ya management na ukisema si kazi, hii ndio kazi.
Ndio tunasema kwamba tuulize swali kwamba ni huu muziki peke yake ndio huo ulioweza tunamuona huyu Brown Mauzo huyu wa gari kubadilisha gari hivi kufanyika hivi.
Kwanza mimi si tuna muziki, si tunauza.
Kuendesha gari za unaweza sema katika
Unajua kama YouTube sisi tunalipwa. Wale ambao hawajui kitu kama hiyo unalipwa music, hii music inalipa. Lakini nategemea biashara yako unafanya vipi. Na ukisema sasa unafanya marketing muziki una hapa Kenya peke yake, hutaki kutoka nje kama hivyo ninavyokuambia, unashuti video nje, unajaribu unakutana na watu tofauti tofauti, ndio unapata zile njia, ndio unapata faida kutoka hapo. Lakini kama ufanye hivyo unakuwa unaona tofauti. Utaona tofauti kulingana na wasanii wenyewe tu, muonekano, kila kitu.
hizo kazi ambazo umefanya, kwa mfano ile Nitulize, Apotee, unaweza sema kwa wewe muonekano wako imekurudishia hela?
Mimi nimeenda poa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu ana malengo yake. Nikisema hivyo kwa sababu kile niliweka ndani kina faida, kwa sababu kama singeendelea ningekwamia hapo, kwa sababu ningeona da hapo nimekwama, hiyo imeruka hiyo.
Naam,
Ninaendelea na shughuli.
na tunatarajia nini kwa hivi sasa?
Vitu vikubwa after nimchague nani, kuna track zingine zinakuja. Yaani kuna muziki mwingine nataka kutoa ambao hata sijui niseme kitu gani. Yaani utakuwa ni muziki mkubwa. Au ukisikia muziki wangu utajua tayari huu ni wa kiutu uzima.
Unamshirikisha mtu yoyote ama wewe peke?
Ziko ambazo nimeshirikisha watu ndani.
Huo muziki huo ambao umeuzungumzia huo.
Iko ambayo nimeshirikisha. Sasa tunataka tuketi chini na management tuchague track gani tunaenda kuachia. Kwa sababu mimi na video kadhaa, mimi na video nyingi ambazo nishashoot tayari. So ile tunaangalia wakati wenyewe unafaa, wakati huu unafaa design gani ya nyimbo niachie. Kitu kama hiyo.
Kwa una kama nyimbo ngapi ambazo ushashoot video sasa kwa sasa?
Mimi na sasa kuna video kama 5 ambazo ziko tayari. Sasa audio ndio hazihesabiki sasa.
Hivi leo ikitokea Akothee kuombe collab, utafanya naye?
Si ni msanii ataketi chini na management watakubaliana, alafu utajua kitafanyika. Msanii wote mimi naweza fanya naye kazi.
Unazungumziaje wasanii kutumia kiki labda kupata publicity na vitu kama hivyo?
Kwanza yeyote anayetumia kiki na anaweka kitu sababu fulani ili kazi yake isonge mbele, inategemea anapofanya hiyo kitu inamsaidia. Kama inamsaidia anaweza fanya. Lakini kama isaidii, mimi kwangu mimi sioni kama inaweza nisaidia hiyo.
Nafikiri tungezungumza mengi, lakini unajua Brown Mauzo naye anasema ana video sopungua 5. Siko tayari, ni muda tu. Video, audio ndio taa. Siulize, maana yake ni nyingi, lakini management inamwambia wakati gani wa kuachilia jiwe, wakati gani wa kutoachilia jiwe. Ameweza kuachilia kazi ni mchague nani, ambayo nafikiri itakuwa vyema kama tutampa nafasi aweze kufanya vitu vyake ili aweze kujua vipi. Lakini nafikiri labda kwa sasa hivi mimi nitasema Samir alikuwa kuna swali amelishikilia sana.
Ipi?
Na nimefurahi kusema kwamba sio rafiki yako. Je, kama Akothee kwa mpenzi wako sasa nani ambaye ndio mpenzi wako kuweza kumalizia? Maana katika wimbo umetuambia ni mchague nani, yupo ambaye ushamchagua?
Si ndio hilo swali kabisa.
Ndio yupo.
Kwa hivyo wako wengi.
Wako wengi, wademu ni wengi.
Wewe una mademu wengi kwa hivyo.
Mimi huweza ni kipenzi cha mabinti, ushaona.
Una mademu wangapi sasa hivi?
Mimi na mademu kibao sana. Na mademu kibao, si ndio maana nauliza ni mchague nani.
Brown Mauzo atatumalizia na kibao chake ni mchague. Shukrani sana mzee wangu kwa kuja na kazi safi kabisa.
Shukrani sana, shukrani.
Naona pia mwelekezi wangu anacheka akisema kwamba ana mademu kibao na ndio maana ajua mchague nani.
Lakini vizuri amekuwa honest sana mshikaji.
Tutamaliza na mchague nani.
Haya, flow yako twende.
Naam, nafikiri ufanye vitu vyako Brown Mauzo, alafu tuweze kuangalia itakuwa vipi.
Man wanted the hitmaker on the beat. Combination sound.
Moyo wangu umejaliwa kupenda, ina maana nkichukia nachukia naenda. Nafsi yangu naufia kumizwa, ina maana nkiumia naumia nakonda. Maana mapenzi kamare naufia kuliwa, kuoa naogopa sababu nahisi nitaibiwa. Maana mapenzi kamare naufia kuliwa, kuoa naogopa sababu nahisi nitaibiwa. Nimchague nani? O nani? Jama nani? Nimpe roho yangu nimchague nani? O nani? Jama nani? Nimpe roho yangu. Ah. Ha. Yashageuka biashara, siku hizi wengi wananunua, yule ulomchagua kesho yake anazingua. Yashageuka biashara, siku hizi wengi wananunua, yule ulomchagua kesho yake anazingua. Zile I love you, I need you, I miss you, kumbe misemo tu, ukweli upo moyoni. Zile I love you, I need you, I miss you, kumbe misemo tu, ukweli upo moyoni. Maana mapenzi kamare na hofu ya kuliwa, kuoa naogopa sababu nahisi nitaibiwa. Maana mapenzi kamare na hofu ya kuliwa, kuoa naogopa sababu nahisi nitaibiwa. Chague nani? O nani? Jama nani? Nimpe roho yangu nimchague nani? O nani? Jama nani? Nimpe roho yangu. Yasije nikatisha nishindwe kulala eti kisa fulani. Andekeze kwa sana nikisha mzoea mwenzangu.